Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Africa TV2, ahlan wa sahlan, karibu sana. Leo ni siku nyingine tena tumekutana katika kipindi chetu cha Aya wal Hikaya, aya na hikaya. Hapa tulikuwa tunaangazia ile aya ambayo imeacha athari kubwa na alama kubwa katika maisha ya Sheikh ambaye tunakuwa naye kwa siku husika katika kipindi husika. Na leo kwa bahati kubwa kabisa, kama ilivyo ada ya kipindi hiki, tunakuwa na mashehe tofauti tofauti, na kila shekhe akituambia ni aya gani imeweza kumwathiri katika maisha yake. Leo tuko naye Sheikh Rajab. Sheikh, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali Sheikh?
Alhamdulillah bwana.
Wema?
Namshukuru Mwenyezi Mungu bwana.
Alhamdulillah. Bila kupoteza wakati, ni kuombe umsalimie mtazamaji wetu na kisha tuweze kuianza safari yetu katika kipindi chetu cha leo.
Naam.
Karibu sana.
Asante. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam.
Shukran sana Sheikh Rajab. Katika aya na hikaya mashekhe tofauti tofauti tumeweza kufanya nao kipindi hiki, na kila mmoja ana aya yake tofauti na aya ambayo imetajwa na mwenzake.
Naam. Naam.
Haya ndio maajabu ambayo mpaka hivi sasa nimekutana nayo.
Naam.
Kila shekhe ukimwambia, ukifanya naye kipindi, umwambia shekhe, ni aya gani ambayo imekuathiri moja kwa moja, anahitaji aya ambayo mimi kwanza nachelea kuisikia ile aya, lakini baadaye pia nakuwa na mshtuko, kwa nini aya hizi hazigongani?
Mm. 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 Naam.
Nagundua kwamba kila mmoja ana hikaya yake ambayo imemtokea katika maisha, na kila anapoisikia hiyo aya ikisomwa, basi kwake yeye huwa anawaidhika kwa namna moja ama nyingine.
Naam. Mm. Naam.
Kwa upande wako Sheikh Rajab,
Naam.
twende moja kwa moja ili tuweze kuona tutachukua muda gani. Ni aya gani ambayo kwenye Qur'ani katika sura takriban 144 na 114, na kumradhi, 114, na aya ziko nyingi sana, na kile kitabu mashallah tukiona kiko hivi, mashekhe kila siku aya hizi mnazisoma.
Naam. 14. Mm. Mm.
Ni aya gani ambayo kwa kweli katika aya zote zile imeathiri na imeacha alama kubwa katika maisha yako?
Asante ndugu mtangazaji. Aya ambayo imeniathiri na inaniathiri kila leo hasa nikitazama jamii ni aya katika Suratul Fath pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwan simahum fi wujuhihim min athari sujud ila akhir al-aya. Lakini mimi naishi hapo. Hii aya tafsiri yake ni kwamba Mwenyezi Mungu anasema kumwambia Mtume sallam, Muhammadur Rasulullah, Muhammadi ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu, na wale ambao yuko pamoja nao au wako pamoja nao, ruhamau bainahum, ni wenye kuhurumiana wao kwa wao.
Sawa. Mwenyezi Mungu.
Nikitazama jamii ya leo kwenye hii ruhamau bainahum, kwa kweli hata taasisi zetu hizi za kidini watu tuna fitna, tunafitiniana, hatupendani. Yani kwa kweli aya inaniathiri sana. Kwa hiyo Muhammadur Rasulullah, Muhammadi ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu, wale ambao wako pamoja naye basi sifa yao wanatakiwa wapambike na ruhamau bainahum, wawe ni wenye kuhurumiana wao kwa wao. Tena lakini ashiddau alal kuffar, ni wakali, ni wagumu kwa makafiri, lakini wao kwa wao wanahurumiana. Lakini sasa hivi jamii yetu ni kinyume chake. Sisi leo Waislamu kwa Waislamu tunafanyiana ukali na mambo yaendi, dhidi ya wasio kwa Waislamu ndio tunawahurumia, tunaishi nao kwa mapenzi, jambo ambalo tunakwenda kinyume. Kwa hiyo aya hii inaniathiri kweli kweli. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia akaendelea kusema watu hawa utawaona rukaan, wakisujudi, yabtaghuna fadla, wakirukuu na wakisujudi, yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana, wakitafuta fadhila na radhi za nani? Za Mola wao. Kwa kweli ndugu mtangazaji, aya hii nikiangalia jamii ile huruma haipo kabisa, na wakati sisi tunapiga zumari kwamba sisi Ni watu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye Mwenyezi Mungu akituambia kwamba wale ambao watakuwa pamoja na Muhammad wao wana sifa tatu kwa nne. Sifa ya kwanza, wao ruhamau bainahum, wao kwa wao ni wenye huruma.
Huru.
Lakini pia sifa ya pili, wao ashiddau alal kufar, ni wagumu, ni wakali kwa makafiri. Sisi ni kinyume chake kama nilivyoeleza. Lakini tarahum, utawaona watu wa Muhammad ambao wako pamoja na Muhammad, rukaan, wakirukuu, sujadan, wakisujudi, maana yake wakiswali.
Naam.
Tena alama zao Mwenyezi Mungu anasema min athari sujudi, ni katika ile alama ya sijida. Hizo ndio alama zao. Lakini pamoja na sasa hivi athari hizo zipo, lakini jamii kwa kweli inavyoishi, huruma na mapenzi katika taasisi za Kiislamu, katika serikali, katika jamii, katika familia, katika kila ngazi ukienda unakuta kwamba ile hata zile huruma za ndugu na ndugu pia hazipo.
Naam.
Imefikia stage kwamba leo sasa hivi pia hata familia hazijulikani, kwamba leo mimi nikishaoa basi mama na baba si katika familia yangu, jambo ambalo huruma haipo. Wakati Mtume swalla wa kwanza katika familia yako ni baba na mama, then utakufuata kilichokizaa na wengineo. Lakini sasa hivi hapana hilo.
Shukrani sana Sheikh Rajab.
Naam,
Aya hii kuna mambo matatu ambayo umeyataja ambao waumini inabidi wafungamane nayo.
naam, naam,
Tutakuja kuyaangazia hayo moja moja baada ya nyingine ili tuone ni kwa namna gani wewe kwa nini zaidi umeamua kuichagua aya hii.
naam. Sasa
Lakini sasa mtazamaji angependa kufahamu kilicho nyuma yako mpaka katika aya zote ndani ya Qur'an tukufu, aya hii kwa upande wako wewe ndo ambayo kila ukiisoma lazima nafsi yako kuna kitu kina kama vile kinakukera, kinakusuta, yani kuna ujumbe fulani ambao kwenye nafsi yako unakuwa unatawala.
naam, naam, mm, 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 mm. Naam.
Kwa nini zaidi na ni kitu gani hiko na kwa nini ulichagua aya hii?
Mm. Nadhani kama ndugu mtangazaji alivyokuambia mara ya kwanza kwamba aya hii nikiangalia katika jamii ambayo ninaishi, mimi ni mwalimu, nasomesha shule za sekondari, nasomesha Ridhaa seminari hapa pamoja na msikitini, nipo katika sehemu zote. Nikiangalia waumini wangu, kiangalia waumini, kiangalia jamii tulionayo kwa sasa na aya hii, nadhani tuna kama tuko kinyume kabisa, kwamba ile huruma haipo, mapenzi yale ya kuhurumiana sisi kwa sisi Waislamu hayapo. Muda watu ukitazama zile fadhila za jamaa, mimi naweza nikasema leo hazipo, kwa sababu fadhila za jamaa maana yake moja kati ya zile daraja, na sitaki kutoka kwenye mada na kwa sababu inagusia swala moja, zile daraja 27 zilizotajwa ni watu kuhurumiana, ni watu kufahamiana.
Naam.
Hizo daraja zenyewe mtangazaji, sio kwamba ni kitu automatically a. Moja ni kusaidiana, kuhurumiana, kupendana, kufahamiana na nyinginezo zinaingia hizo ni katika hizo daraja. Sasa nikiziangalia kwenye misikiti yetu leo, misikiti mingi na magomvi wenyewe kwa wenyewe, Waislamu wanapigana, wanachopigana ukijui. Mtume mpaka ametuelezaje kwamba Mwenyezi Mungu anatueleza kwamba Muhammad ni mjumbe wa Mungu. Wale ambao wako pamoja na mtume ambaye ndio kigezo chao, wao ni wenye kuhurumiana wao kwa wao. Leo huruma sioni katika jamii. Ndio maana kwa kweli na unaumia sana kwamba nikiangalia huruma jamii ambayo ina kitabu cha Mwenyezi Mungu, kitabu kisichokuwa na shaka, tuna tayari tuna mwongozo, lakini ukituangalia misikitini mwetu, mataasisi yetu, pengine sijisendi mbali hata kwenye taasisi yenu hiyo, kuna zile watu kuhurumiana, majungu madogo madogo. Kwa hiyo aya inanipeleka mbali sana. Juzi juzi nilikuwa Muhimbili, kuna mjukuu wangu alifariki. Nikaona pale namna wa Tanzania nikimfanya general kwamba kuhurumiana pia unataka maiti pia, ala kuli hali hii aya inaniathiri sana nikiangalia kwamba watu sasa hivi hatupo pamoja na Muhammad, pamoja aya inatutaka tuwe pamoja na nani? Na Muhammad sallam. Ndicho kwa kweli ndicho kinanisukuma hicho.
Shukrani sana. Na mtazamaji wa Africa TV2, kipindi wani ni Aya na Hikaya. Hapa tunaangazia aya ambayo shekhe husika imeweza kumwathiri na ni aya ambayo kila anapoisoma yeye basi kwa namna moja ama nyingine kuna vitu huwa vinamjia automatic kulingana na ule ujumbe wa hiyo aya. Na shekhe ameweza kutuchagulia aya ambayo katika Suratul Fath, aya ya mwisho kabisa, aya nambari 29. Hii aya ina ujumbe mzito sana, na kipindi chetu tunazunguka kuongea na mashekha ambao mara nyingi wao ndio wanaisoma Qur'ani tukufu.
Naam. Naam.
Hii aya ipo na Qur'ani tukufu ipo na mashekhe wanaisoma, Waislamu wanaisoma.
Naam. Naam. Naam.
Kwa upande wako unahisi ni jambo gani zaidi linakuvuta kuendelea kubaki na hii aya na usiseme aya nyingine ndio inakuathiri zaidi katika maisha yako, hali ya kuwa hiki kitu kimehubiriwa na mashehe wengine wanakiona pia?
Kilichonivuta ni kwamba ili mimi pamoja na wenzangu tuwe watu wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tukishashikamana na Muhammad sallam tayari sisi tutakuwa tumeokoka. Na Muhammad tayari kashasema, Mwenyezi Mungu anaeleza kinaga ubaga kabisa kwamba Muhammad ni mjumbe wa nani? Wa Mwenyezi Mungu, yani katumwa na Mwenyezi Mungu. Na wale ambao wako pamoja na huyu mtume ambaye katumwa na Mwenyezi Mungu, hawa maana yake tayari ni watu ambao watakuwa wameokoka. Sasa nikiangalia jamii na namna kwamba tuko watu wa Muhammad alafu tuko kinyume, naona kwamba vile tunakokwenda siko kwa kweli, inanisukuma huko.
Sawa sawa.
Naam.
Pengine tuanze kuliangazia jambo moja moja kabla ya kuelekea katika mapumziko.
Naam.
Labda aya imetaja baadhi ya vitu ambavyo ni kusujudu pamoja, kuu pamoja na kuoneana huruma.
Naam. Naam. Kurukuu. Naam. Naam.
Tuanze na kuoneana huruma kama ilivyokuja.
Naam.
Ni kwa namna gani ambavyo Waislamu wanatakiwa waoneane huruma labda?
Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshaeleza kuambia kwamba Waislamu ni kama vile kiwiliwili kimoja. Kinaposibu kidole kikisibu, maanake mwili mzima unapata athari na unakesha kwa homa na nini. Kwa hiyo Waislamu wanavyotakiwa kuhurumiana na kupendana ni kama mwili mmoja, kwamba likimpata Muislamu mwenzake basi ni kweli leo linamuumiza. Lakini kwa jamii ya leo na mashaka makubwa, sijasema hawapo, ila tu wachache sana. Wengi wao tumeshaingiwa na umagharibi, tumeshaingiwa na dunia na nini. Lakini ni kwamba kama vile ambavyo Mtume katupa mfano kwamba muumini kwa muumini mwenzake katika kuhurumiana kwao, kusaidiana kwao, kufanyiana upole kwao, ni kama vile mfano wa kiwiliwili kinapougua, idhashtaka udhu, kinapougua kile kiungo, basi mwili mzima ukesha.
Sawa sawa.
Wehe, naam.
Na mtazamaji wa Africa TV2, kipindi hewani ni kipindi cha Aya na Hikaya. Tuko na Sheikh Rajab ambaye aya ambayo ameichagua ni aya ambayo ina ujumbe mzito kweli kweli, na hakika kwa Muislamu yoyote ile ni lazima apate athari. Lakini kabla tujaendelea, tupate mapumziko mafupi, na tukirejea tutakuja kumalizia ngwe iliyobaki insha Allah. Ahlan wa sahlan mtazamaji wa Africa TV2, karibu sana katika kipindi cha Aya na Hikaya. Tumetoka katika mapumziko mafupi na tumerejea tena. Tuko na Sheikh Rajab Suleiman
Suleiman Sinde, naam. Sinde, naam.
Sinde. Mashaallah, bila shaka kwa wale wazee wetu ambao ni wabobevu wa mambo ya majina na utaalamu, wanajua kabisa hili jina basi ni mwenyeji wa sehemu fulani.
Naam. La wapi?
Sheikh Rajab Suleiman, kabla hatujaelekea katika mapumziko mafupi, tayari ulishatutajia aya ambayo binafsi kwa kuwa imeweza kukuathiri katika maisha yako, lakini tukawa tumeanza kuviangazia baadhi ya vipengele ambavyo vimetajwa katika ile aya, ikiwepo kuhurumiana baina ya Waislamu.
Naam. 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 Kwa Waislamu.
Hili linasadikika wazi kabisa kwamba ni kweli hiki kitu kimeondoka kwa Waislamu wengi sana, isipokuwa baadhi tu ambao bado wapo katika hali hii.
Naam.
Lakini aya hii katika tafsiri ambayo ulitupatia pale ulipoisoma, kwa kuta kule wanahurumiana alafu wana rukuu alal kufari.
Wao kwa wao, lakini ashidda wala al-kuffar.
Hii ipoje na jamii ambayo inatizama hivi sasa wafahamu vipi? Kwa sababu sio wakaona Sheikh bwana Sheikh Rajabu aya ambayo inamwathiri yeye basi ni aya ambayo ni nzito kweli kweli. Hii ipoje Sheikh, kwa faida ya mtazamaji ambaye
Maanake ni kwamba aya inamwathiri Muislamu, na huu ni wahai kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa kweli tusende kinyume nyume kwamba hatujasema kwamba tukisema ashidau Maanake ni kwamba ni vita.
Naam.
Au ashiddau maanake ni kwamba ni kinyume kwamba Waislamu tunachotakiwa ni kuhurumiana sisi kwa sisi.
Hapana.
Sasa kinyume chake ni kwamba sasa sisi wenyewe kwa wenyewe hatuhurumiani, bali wale wasiokuwa Waislamu ndio tumekuwafanya marafiki zetu na wapenzi wetu. Kinyume cha sisi wenyewe kwa wenyewe tunapigana, tunahurumiana, tunafanya fitna, wasiokuwa Waislamu ndio tumewabeba, jambo ambalo si sawa sawa, kwa sababu aya nyingi pia zinaeleza hivyo kwamba Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume kwamba ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu aduwi wa aduwakum awliya tulquna ilayhim bil mawadda. Sio aya yangu, lakini maanake na azima kuja hapa kwamba enyi mlio ambao mmeamini, tena Mungu anajiaddress, msiwafanye marafiki wale maadui zangu na maadui zenu. Kisha Mungu anatupa kwamba wale wasio Waislamu pia ni maadui zetu, lakini kwanza ni maadui wa Mungu, then ni maadui zetu sisi. Kwa hiyo ndio hapa Mungu akasema kwamba Muhammad ni mjumbe wa Mungu. Wale ambao wako pamoja na Muhammad, hawa sifa ya kwanza ni kuhurumiana wao kwa wao. Sifa ya pili, ashiddau alal kufar, hawa ni wakali, ni wagumu kwa makafiri, hawako tayari kuusaliti Uislamu, hawako tayari kufanya urafiki ambao utaudhuru Uislamu, hawako tayari. Lakini kuhamiliana, kuishi nao kwa wema, endapo haupigi vita Uislamu, dini haijakataza. Lakini tusiwape mambo yetu ya ndani ambao watu ambao wanapiga nini? Wanapiga Uislamu. Lazima tuwe against nao.
Shukran. Hapa tunaona tena wanaonekana wakirukuu na kusujudu kwa pamoja wakiwa na athari katika paji lao la uso.
Naam. Naam. La uso, naam.
Hii hali Waislamu tunaitendea haki kweli kweli, kwa sababu kama kweli tunaonekana tukiwa tunarukuu kwa pamoja, tunasujudu kwa pamoja, kweli kuna kilichokusudiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huu mwambatano kwa pamoja upo kwa Waislamu, ama imebaki tu ni ile tunaenda tu, lakini ile mafunzo halisi hatuyapati?
Kidhati kwamba waliokuwa wengi au tuliokuwa wengi hatumo, na ndio maana hii aya inaniathiri sana. Kweli tunaswali, lakini swala zetu zina athari, kwa sababu inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Ukisha swala ikishatimia lengo lake, automatically utakuwa na Muhammad, utakuwa sababa na Muhammad sallam, utakuwa na hurumia, utakuwa mkali. Kwa sababu swala zetu tunaswali kwamba tu kwamba ile ni amri ya Mungu, basi tusubiri kulipwa na Mungu, lakini swala zenyewe nazo pia hazina athari. Lakini kwa sababu swala lengo lake kuu ni kumkataza mwanadamu na maovu na machafu, ndio maana Mungu akasema hao watu wa Muhammad miongoni mwa athari zao, alama zao ni utawaona wakirukuu pamoja na wakisujudi, na watafuti jingine ila utafuta fadhila za nani?
Naam.
Za Mola wao. Wakishapata fadhila za Mola wao, huruma utakuja, swala zao zitakuwa zina athari, funga zao zina athari, na vitu vingine vyote vitakuwa vina athari. Kinyume chake ni kwamba tutaswali kweli, lakini lengo la swala halifikiwi. Tutaswali kweli, daraja 27 hatuzipati. Hatuswali kweli, lakini ule huruma uliotajwa na Mwenyezi Mungu hatuufikii kwa sababu swala zetu bado hazijafikia malengo.
Shukran sana. Labda tuangalie kwa kuwa hii aya ndo ambayo inakuathiri sana Sheikh kila unapoisoma, na kwa hakika yenyewe tu ikiwa inaanza na Muhammadur Rasulullah. Kwanza tunajulishwa kwamba nyinyi mna mtume wenu na wale waliokuwa pamoja naye.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hiyo ina ujumbe wake ambao kila anayeisoma kwanza lazima amtaje kiumbe mtukufu kabisa mbora katika ulimwengu huu.
Naam. Naam. Naam.
Kwa ni vitu gani sasa, kabla tujaona tunarudi vipi, ni vitu gani ambavyo vimepelekea kuondoka kwa hivi vitu ambavyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuhimiza navyo, na hata Qur'ani pia ikashuka aya kabisa ikionyesha hali ambayo tunatakiwa tuwe nayo.
Sallallahu.
Ni mambo gani ambayo yamepelekea vitu hivi kuweza kuondoka baina ya Waislamu ambavyo vimetajwa?
Mimi nadhani kama alivyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba akhiri zamani Mwenyezi Mungu ataondosha vitu viwili, akaitaja al-amana kwa maana al-iman wal haya, kwamba vikiondoshwa hivyo fasaluhuma, muombeni Mungu kwa vili hivyo awabakishie. Vikiondoka hivyo, hii ni sababu ya kwanza kwamba imani ile thabiti, imani sahihi ile imeondoshwa. Na ikiondoshwa, akhiri za Mtume anasema ikiondoshwa hiyo imani thabiti na ikakosekana haya, kwa sababu alhayau min aliman, alhayau la yati ila bi khair. Sasa kama aibu zimeondoshwa, imani imeondoshwa, nadhani vitu vyote mara nyingi vinaporomoka.
Inaondoka.
Imani sahihi ikiwa haipo, Huruma haupo, imani sahihi ikiwa haipo, mapenzi hayapo, aya ikiwa haipo, basi utafanya unalotaka kwa sababu hutokuwa unajali. Kama alivyosema Mtume sallam, ikiondoshwa haya mtu atafanya atakalo.
Shukran sana. Tukiwa tunaelekea ukingoni kabisa, ni mambo gani sasa tuweze kuyafanya ili tuweze kurudi katika hii hali ambayo Waislamu wanatakiwa kuwa nayo, ambayo ni Muhammad mjumbe wa Mwenyezi Mungu na wale walio pamoja naye ni wenye kuoneana huruma baina yao, lakini pia wanaonyesha hali ya ukali kwa wale ambao sio Waislamu.
Sio Islam.
Mambo gani sasa tuweze kuyafanya ili tuweze kurejea katika hii sifa ambayo ni kubwa kabisa Waislamu tunatakiwa tuwe nayo?
La kwanza kama ndugu mtangazaji alivyoeleza kwamba la kwanza kabisa ni kusimama kwenye msimamo wetu wa imani yetu na dini yetu. Hicho cha kwanza kabisa kwamba Uislamu ndio rasilimali yetu. Mtume anasema alislamu ad-dinu linsania, Uislamu ni dini ya ubinadamu. Yaani ukishakuwa tayari ukishashikamana na Uislamu kweli kweli, kama alivyo Mungu ambavyo amesema udkhulu fi silmi kafa, yani tuingie katika Uislamu moja kwa moja, tusiingie Uislamu nusu nusu. Maana yake tuwe na imani sahihi, imani thabiti. Tukishakuwa na imani thabiti, automatically vitu vingine vyote vitakuwa vinakuja vyenyewe. Kama imani utakuwa imani thabiti, utaona tabu kuiba, utaona tabu kumsaliti mwenzako, utaona tabu kwa sababu imani, huruma, maana yake hofu ya Mungu inaondoka. Imani ikishaondoka, hofu ya Mungu inaondoka. Yaani unachokifanya chote itakuwa tayari wewe huna nini. Nadhani hicho ndio kitu kikubwa. Nadhani tukishamana hicho, insha Allah Mwenyezi Mungu ataturejesha katika msimamo wetu.
Inshallah. Ujumbe wako kwa mtazamaji ambaye anatazama kulingana na hii aya ambayo umeitazama na wasia wako kwake ni
Usia wangu, usia mkubwa ni kwamba tushikamane na Mtume sallallahu alaihi wasallam, tufuate mafundisho yake kama Mwenyezi Mungu alivyosema, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira, kwamba tukishikamana na Muhammad sallam akawa ndio kigezo chetu katika maisha yetu ya kila siku, katika kila kipengele cha maisha unayoendea ukamtazama Mtume sallam, basi inshallah tutaondokana na hali hii na tutajipambika na tabia hii ya kuhurumiana na kupendana, na tutapata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Na mtazamaji wa Africa TV2, hadi kufikia hapa tutakuwa ndio tamati ya kipindi kwa siku ya leo. Kipindi ni Aya na Hikaya. Sheikh Rajab Suleiman ameweza kuichagua aya ambayo ipo katika Suratul Fath na ameweza kuelezea ni kwa namna gani aya hii yeye kama yeye imeweza kumwathiri. Bila shaka hata wewe pia mtazamaji wa Africa TV2 utaweza kuathirika na aya hii, lakini kubwa zaidi utaenda kuisoma na kuizingatia ule ujumbe ambao upo ndani yake ambao umemfanya Sheikh Rajab Suleiman kuweza kuathirika na ujumbe huo. Sheikh, nikushukuru sana na nikutakie majukumu mema, na insha Allah Allah atie baraka kupitia aya hii ili Waislamu tuweze kunufaika zaidi.
Asante. Allahumma amin, Allahumma amin, Allahumma amin, Allahumma amin inshallah.
Hadi kufikia hapa hatuna la ziada, kukutana katika kipindi kijacho panapo majaliwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shukrani sana.